Wanajipanga Malawi, inajazwa ndani, gonga kichwa kule ndani, bao ni moja. Anapachika bao nahodha yule wa Malawi Ng'ambi Robert, mpira ambao umejazwa unajaa kambani kwa kichwa maridadi. Mashabiki wachache wanaonyamazisha Watanzania wengi ambao wako uwanja Uhuru. Tazama kilichotokea.
Angalia jinsi ambavyo mchezaji yule wa timu ya taifa ya Malawi aliwadanganya walinzi, kapiga cross, Gerard Phiri anaikwepa, inakutana na Ng'ambi Robert, anapiga kichwa kizuri ambacho kinampoteza kabisa Aishi Manula ambaye hakuwa sehemu sahihi wakati kichwa kinapigwa. Malawi wanapata goli la kwanza.
Kona inachongwa na Msuva, jaza ndani kule, cheza golikipa toa mlinzi yule. Referee anasema ni goli kwa Tanzania. Hello, simu imejibiwa. Taifa Stars wanasawazisha bao wakiwa hawana furaha. Ilimiminwa kona ile Walter,
Tayari mpira tayari ulikuwa umevuka mstari. Simon Msuva, Swini Charles akaugusa mpira ule, lakini mpira tayari ulikuwa umeshavuka mstari wa goli ule. Taifa Stars kupitia kwa Simon Msuva wanapata goli la kusawazisha.
wanaondoka sasa. Yupo chini mchezaji wa The Flames, wanalalamika kwamba angeacha aondoke atoe advantage kwa sababu walikuwa nao mpira Malawi.
Ndicho walichokuwa wanalalamika. Zamiru naye anaenda kwenye mbao,
Kadi ya pili ya njano, red card. Kadi ya pili ya njano, hatimaye kadi nyekundu. Stars wanabaki 8 uwanjani na golikipa wao 9.
dakika zikiwa zimebaki 3. Matatizo makubwa ya nidhamu yanaonekana kwa timu zote mbili.